Mambo vipi mwanamichezo? Karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, na kubwa kwa siku ya leo inamhusu kiungo wa Liverpool na timu ya taifa ya Uingereza James Milner ambaye ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuichezea klabu ya Liverpool, ambapo Jurgen Klopp mwenyewe alitaka James Milner abaki klabuni hapo na kuwa sehemu ya mipango ya msimu ujao. Lakini kocha wa Manchester City Pep Guardiola amezungumza kuhusu tetesi za Bernardo Silva kutakiwa na FC Barcelona, ambapo amesema watapata wakati mgumu sana kwani mchezaji huyo bado ni mali ya Manchester City na ataendelea kubakia klabuni hapo. Pep Guardiola ndiye alibadilisha mawazo Bernardo Silva msimu uliopita ambapo alitaka kuondoka klabuni hapo. Lakini mshambuliaji wa kimataifa wa Argentina pamoja na klabu ya PSG Mauro Icardi katika moja ya mahojiano yake amenukuliwa akisema, "I'm still under contract with PSG for the next 2 years. My career is not in danger as a journalist. I have decided to stay here at PSG. Don't worry, I'm still 29 and people know who I am after scoring almost 200 goals," akimaanisha kuwa bado ana mkataba na PSG utakaomalizika baada ya miaka miwili. Maisha yake ya soka hayapo hatarini kama waandishi wa habari na ameamua kuwa atabakia ndani ya klabu ya PSG. Bado ana miaka 29 na watu wanajua yeye ni nani baada ya kufunga magoli 200. Mauro Icardi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa kutaka kuondoka ndani ya klabu ya PSG. Lakini klabu ya Leeds United inakaribia kukamilisha usajili wa beki wa kulia wa kimataifa wa Denmark Rasmus Kristensen kutoka RB Salzburg, ambapo taarifa zinasema makubaliano yameshafikiwa na pande zote mbili na vipimo vya afya vinatarajiwa kufanyika siku chache zijazo. Lakini taarifa ya mwisho kwa sasa inahusu klabu za Fulham, Southampton pamoja na Leeds United ambazo zinahusishwa kutaka kumsajili beki wa kimataifa wa Uingereza kwenye klabu ya Manchester United Phil Jones. Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!